Katika khutba yangu ya leo, ambao mimi ni mwanzo siku ya kwanza leo kuja kuhutubu katika Masjid Chuda Day, iwe ni Masjid Chuda au Masjid Chuda Day, vyovyote itakavyokuwa, lakini nashukuru kwamba nimepatiwa nafasi hii ya kuja kutoa, na mimi nimewajia nyinyi waumini wote, Waislamu wote katika msikiti huu wa Masjid Chuda, nimewajia na kheri kubwa sana. Ni imani yangu kwamba kheri hiyo niliyokuja nayo hapa mutaipokea kwa mikono miwili. Nitafurahi ikiwa mutasimama pamoja na mimi katika kheri kama hii au kuifanya kheri kama hii, na mimi nitafurahi zaidi, furaha yangu itakuwa kubwa isiyo kifani ikiwa kheri hii niliyokuja nayo mukaipokea, itakuwa ni sababu ya kuwaingiza kila mmoja wetu aliyo katika msikiti huu katika janna. Na wapatia kheri ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amegaranti, yeye mwenyewe amegaranti, yoyote atakayeifanya kheri kama hii basi ana pepo, lahul janna, ana pepo. Na ndiyo kheri ya kwanza au jambo la kwanza alilolifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati alipoingia Madina mwanzo kabisa katika hijra. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotoka Maka baada ya kupata misukosuko mingi katika makafiri na washirikina, aliguria Madina, na jambo la kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam alilolifanya alipoingia Madina, kwanza kabisa alijenga msikiti. Mweyote mwenye kujenga msikiti ana fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake anatueleza hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema kuhusu misikiti, ahabbul biladi ila Allahi masajiduha, sehemu zinazopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni hii misikiti. Kwa hivyo hapa unapokuwa msikitini tayari umepata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yoyote atakayesimama kujenga msikiti amemfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala, na furaha ile atamlipa pepo moja kwa moja bila ya masharti au jambo lolote. Ni directly, ukijenga msikiti directly mtu wa peponi, kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotueleza fadhila ya kujenga msikiti katika hadithi ya Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, anasema man bana baitan lillah, yoyote mwenye kumjengea Allah msikiti. Baitan makusudio ni nyumba ya Allah, lakini hapa ni msikiti. Ibtighaa wajhi llah, na kujenga kwake msikiti ikawa lengo lake yeye anataka radhi za Allah, anataka mapenzi ya Allah, lengo lake kubwa anataka ibada za Allah zifanyike katika misikiti. Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha katika hadithi anaendelea Mtume anasema, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah atamjengea jumba la kifahari huko peponi. Jumba la kifahari, sio haya majumba yetu ya kudanganyana. Jumba ambalo kwamba ukiangalia baada ya mwaka mmoja limeisha rangi, unaambiwa tiles zimetoka, mara ufo umetoka katika ukuta, mara unaambiwa kitu hichi dirisha limevunjika, mara unaambiwa mlango. Hili ni jumba ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe amelijenga kwa mikono yake, sio majumba ya kujengwa na blocks, Sio majumba ya kujengwa na mchanga, sio majumba ya kujengwa na tofali au chochote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema atamjengea nyumba. Hii nyumba ni kutokana na dhahabu na almasi na diamond na lulu na yakut na kila madini ambayo kwamba sisi hapa duniani twauana na twakupigana nayo ili tuyapate madini kama yale. Kule kesho unakwenda kupata nyumba yako tayari. Ukijenga msikiti hapa duniani, na kujenga huku haimaanishi ujenge msikiti lazima mzima kuanzia foundation mpaka huko. Kujenga huku unaweza kuchangia hata block moja, unaweza kuchangia hata simiti moja. Yule aliyetoa block moja, yule aliyetoa simiti moja, hiyo inahesabika kwamba umejenga msikiti mbele ya Allah. Na hiyo malipo yake, ijapokuwa ni block moja unaidharau, ijapokuwa ni mfuko mmoja wa simiti unaudharau, hata shilingi 10, hakuna chochote kinachopotea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kujenga msikiti lazima watu watoe simiti, lazima mtu anunue blocks, lazima mtu anunue mchanga, lazima mtu anunue. Kwa hivyo lazima katika kujenga msikiti kuna kitu kinaitwa infaq. Je, Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza nini kuhusu infaq, kutoa kwa ajili ya Allah? Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika Suratul Baqara aya ya 272, anasema wama tunfiqu min khairin, na chochote munachotoa katika khairi, fali anfusikum, munajitolea nafsi zenu. Ikiwa umetoa chochote kwa ajili ya Allah, ikiwemo kujenga msikiti, Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia unatoa kwa ajili ya nafsi yako. Allah hana haja ya pesa zako, Allah hana haja ya chakula chako, Allah hana haja ya jambo lolote kutoka kwako. Lakini wakati unaposimama kujenga msikiti au kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, malipo yake yanarudi kwako na unafanya kwa ajili ya nafsi yako, ili kesho jambo lile likakuokoe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tunfiquna illa ibtighaa wajhi llah, na chochote na hamtotoa au musitoe chochote isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nia zimetofautiana. Unaweza kumwona mtu amejenga msikiti lakini nia yake kumbe si kwa ajili ya Allah. Kuna mtu anajenga msikiti kwa ajili ya Allah, anataka radhi za Allah. Kuna mtu anajenga msikiti kwa ajili afiche mabaya yake na maovu yake na dili zake mbovu anazozifanya, au biashara zake mbovu anazozifanya, ili ule msikiti aonekane yeye ni mtu mzuri, kumbe kule chini ninaficha yale maovu yake na mabaya yake anayoketi akiyafanya kila siku katika biashara zake. Kila mmoja ana lengo, lakini yoyote atakayesimama kujenga msikiti kwa ajili ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa malipo kwamba yeye directly ni mtu wa peponi. Kisha wama tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum, na chochote mtakachokitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, yuwaffa ilaykum, mutalipwa tena malipo makubwa, malipo hapa duniani na kesho akhira Allah atakwenda kukulipa pepo. Hapa duniani unapotoa, hapa duniani Allah hukuepusha na mambo mengi. Ikiwa una matatizo Allah hukuondoshea. Ikiwa una maradhi Allah hukuondoshea. Ile kutoa kwako kwa ajili ya Allah, Allah anakuondoshea balaa, anakuondoshea visanga, anakuondoshea kila aina misukosuko katika maisha yako, au anakusahilishia, unaipita mitihani yote ambayo kwamba unaitoa. Fala wala tudhlamun, Na wala hamtodhulumiwa chochote. Ukasema mimi natoa tu block moja kwenda kujenga msikiti. Allah hiyo block moja atakwenda atakulipa tena malipo yaliyo juu zaidi, ambayo ni pepo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameisummarize katika aya moja mambo ya kutoa, akasema lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamutoipata pepo. Birra ni wema, lakini hapa makusudio ni pepo. Hamtoipata pepo hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Watu wanapenda pesa, pesa, watu wanauana, roho zinawatoka, watu wanataka pesa, watu wanauza dini yao kwa ajili ya kupata pesa, watu wanauza heshima yao kwa ajili ya pesa, watu wanavunja heshima ya maisha yao kwa ajili ya pesa. Lakini hapa Allah anakuambia lan tanalul birra, hutopata pepo hatta tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mutoe. Na wengi hawapendi mambo ya kutoa. Kutoa ni mzito, kwa sababu sheitani yuko pamoja na wewe. Ashaitanu yaidukumul faqra wal fahsha, sheitani anawatingisa nyinyi, anaogopesheni ufukara. La, mimi nikitoa kisha nitakuwa fukara, nitakuwa sina pesa. Mimi nikitoa itakuwaje? Familia yangu atalala njaa. Mimi nikitoa labda mwisho wa mwezi nitakosa rent. Mimi nikitoa labda itakuwa hivi. Nikitoa, yani sheitani anakufuata kila njia, hataki utoe, kwa sababu ukitoa ni peponi. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, mwenye kutoa ukiitaka pepo lazima utoe. Hakuna njia rahisi, hakuna njia rahisi. Unataka pepo lazima utoe. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala, tunaona faida ya ile kutoa, nitawapatia hapa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu, na kile chochote munachokitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala atawapatia badala iliyo bora zaidi kuliko kile kilichotoa. Ikiwa umetoa 1000 katika kujenga msikiti, Allah atakutafuta njia, atakupatia zaidi ya hiyo 1000 uliyoitoa. Na hapa nitawapatia mfano mzuri mmoja katika maswahaba ambao hii aya inamlenga yeye na kumfasiri yeye, na sisi lazima tujue fadhila za kujenga msikiti, tuzijue nzipi, kwa sababu katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man bana lillahi masjidan, yoyote mwenye kumjengea Allah subhanahu wa ta'ala msikiti, walau kamifhasi qitwa, hata kama ni kichuguu, kile kijumba kidogo cha ndege, hata umkijenga kile ukasema huu ni msikiti, watu nitaka watu waswali, hata kama msikiti mdogo kiasi gani, utaingia imamu na maamuma peke yake, huo si ni msikiti mdogo? Lakini sikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Bana Allahu lahu baitan fil janna, lile jumba la kifahari utakalokwenda kujengiwa huko peponi, utakuja utashukuru, hakuna mfano wake. Ukajenga kimsikiti hata kuingia watu wawili peke yake, wewe una pepo, pepo mbele ya Allah. Allah ni tajiri. Mtu aseme ninatoa kidogo nitapata nini? Unaweza kutoa kidogo ukamshinda yule aliyetoa mamilioni, kulingana na nia yako na kulingana na imani yako, kuonesha kwamba unapotoa kwa ajili ya Allah, Allah hukupatia badala njema. Hapa nitatoa kisa cha Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu ili tuelewe kutoa ni kwa ajili ya Allah, na ukitoa Allah atakupatia kitu bora. Kulikuwa wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipogura Madina, Waislamu wakati ule walikuwa wanapata shida, kuna njaa, kuna ukame, hakuna mvua, vyakula hakuna, mimea imekufa, wanyama wamekufa, Waislamu hawana hata maji ya kunywa, visima vyote vimekauka. Nafikiria lile jua la Arabuni, fikiria lile joto la Arabuni linavyokupiga na namna unavyosweti, ambavyo hivi sasa watu wako katika starehe. Mtu masaa 24 yuko ndani ya AC, air condition. Maswahaba hakuna cha air condition. Dhiki, mtu anasikia kiu, roho ya mtoka, mtu anaketi siku tatu hajakunywa maji. Hakuna. Watu watoe wapi maji? Kukawa kuna Myahudi mmoja. Huyu Myahudi anamiliki kisima peke yake. Hicho ndio kilikuwa kisima peke yake. Alipoona Waislamu wana haja ya haya maji, akapandisha bei. Kama tulivyo si wafanyi biashara, ukiona kuna kitu kimepotea potea au unaficha kitu ili kisha upate faida, unataka ukifiche. Sasa bei ikipanda, ile bei uuze kwa bei ya juu ili upate faida. Hii ni haramu katika Uislamu. Yule Myahudi akapandisha bei, lakini kwa sababu Waislamu hawana budi, ikawa wanakwenda hivyo hivyo, tabu maskini ya Mungu. Glasi moja wanagawanya karibu watu 10, kila mmoja anapiga kitamatama kwa sababu ya tabu na dhiki. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasimama akasema, nani atakinunua kile kisima? Sayyidina Uthman ikampiga pap katika akili yake, wacha mimi nikakinunue kisima. Alipokwenda kwa Myahudi, Myahudi akajua kwamba huyu bwana atakichukua hichi kisima atapatia Waislamu. Akakataa, akasema sikuuzi, kwa sababu akiangalia zile faida anazopata na pesa anazopata ni nyingi, siwezi kumuuzia Uthman. Hata wewe ukiona biashara yako unaona inakwenda vizuri, alafu mtu akwambie niuzie, nani atamuuzia? Biashara ienda vizuri. Huyu bwana akakataa kuuza. Sasa angalieni maswahaba, Sayyidina Uthman, maswahaba hawa sio sisi, akili zimelala, hatuwezi hata kufikiria, akili zetu zimelala kabisa, zimetawaliwa na mambo ya ulimwengu na shetani. Sayyidina Uthman akaenda akapiga akili kwa hikma, akamfuatia Myahudi, bwana, nataka ninunue share tugawanye, nitanunua wewe upate nusu na mimi nipate nusu. Myahudi alipoona hivyo akajua Sayyidina Uthman ni mashuhuri katika biashara. Huyu bwana akishika biashara, biashara yake inanawiri na kufunguka. Akakubali, akasema nakubali kukuuzia nusu, sawa. Sasa Sayyidina Uthmani akamwambia hivi, hichi kisima siku moja wewe fanya biashara uza, na siku moja nitafanya biashara mimi niuze. Myahudi akakubali. Siku yake akauza, akauza, akauza maji. Siku ya pili Sayyidina Uthman akasema, biashara yangu na hichi kisima nafanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu wote, watu wote waje wateke maji bure, maji yao ya kunwa, maji ya kuoga, maji ya kutumia nyumbani, maji ya kupikia na kila kitu. Asema Waislamu njoni. Waislamu wakenda wakateka, ikawa wanateka siku ya Uthman. Ikifika siku ya Yahudi hakuna Muislamu anayekwenda. Myahudi akashindwa, akamwambia Uthman, njoo nikuuzie na hiyo nusu, sina haja tena na kisima chako. Sayyidina Uthman akakinunua. Hikma, Waislamu tunatakiwa tuwe na hikma, mambo yetu tuyafanye na hikma, sio kujifanyia tu ovyo ovyo na mambo bila kujali wala bila kufikiria. Sayyidina Uthman alipokinunua kisima, akakitoa kile kisima, akasema kuanzia leo hichi kisima nakitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa Waislamu wakapata nafuu wao mpaka wanyama wao na kila kitu chao ikawa na faidi kile kisima. Kile kisima pale kando Allah akatoa mitende kadhaa. Ile mitende ikawa maji yale ya kutoka kisimani yanyanyunyiziwa, irrigation inafanywa katika ile mitende. Mitende kila mwaka inakuwa inaongezeka, mitende kila mwaka inaongezeka.
Ikafika mitende mingi sana kiasi kwamba zikivunwa zile tende, nusu yake ya zile tende zinagawanyiza, ndio zile zinazokuja hapa. Mnasikia misikitini kwaletwa tende, maboksi ya tende, hizo zinatoka huko, na baadhi ya hizo tende zinatoka katika lile shamba la Sayyidina Uthman radhiallahu anhu. Ndio ile unaokuja hapa unafungua mwadhini, watu wote msikiti mzima watafungua mwadhini, msikiti wa hapa, msikiti wa kule, msikiti wa hapa, misikiti ya Mombasa nzima, misikiti ya Malindi na Lamu, hizo tende zinafika mpaka huko. Unapofungua wewe tende somu yako, niambie wewe, Sayyidina Uthman anapata thawabu ngapi? Na kuanzia kisima kilipoanza Sayyidina Uthman mpaka leo amepata thawabu ngapi? Nani katika sisi atamwingia Sayyidina Uthman kwa nia yake njema kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ile nusu ya zile tende inauzwa, zinapatikana pesa. Katika zile pesa zinajengwa misikiti, katika zile pesa inajengwa madrasa, katika zile pesa zinajengwa nyumba za mayatima, katika zile pesa zinachukuliwa sehemu zinanunuliwa chakula. Chakula kile kinalishwa maskini, kinalishwa mafukara, kinalishwa mayatima, kinalishwa wajane na kinalishwa watu wote wasiokuwa na haja, ambao ni wahitaji. Katika pesa zile zinalipwa mishahara ya maimamu, katika pesa zile inalipwa mishahara ya walimu wa madrasa, katika pesa zile zinatolewa, zinachapishwa misahafu. Ndio hii misahafu tunaoipata katika misikiti yetu. Fikiria unaposhika msahafu ukasoma alif lam mim alif, wewe unapata thawabu. Sayyidina Uthman anapata thawabu ngapi? Sasa wewe ni mmoja, watu wote ulimwenguni wanaosoma ule msahafu, Sayyidina Uthman kule kaburini anapata thawabu ngapi? Katika hizo pesa ndizo zinaletwa visa watu wa kwenda haji. Kuna zile visa za maskini wanakwenda haji. Katika hizo pesa zinaletwa visa za watu kwenda umra. Na mnajua ibada ya haji ni moja katika ibada tukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hizo pesa zinatolewa fees, wanalipiwa watoto madrasa. Katika hizo pesa zinatolewa basari. Katika hizo pesa zinatolewa scholarship za watoto kwenda kusoma dini. Sasa niambieni nyinyi ndugu zangu Waislamu, Sayyidina Uthmani mpaka sasa miaka mingapi kutoka akinunue kisima? Zaidi ya miaka 1422 amekinunua kisima. Ni watu wangapi waliofungua na tende zake? Ni watu wangapi waliokunwa maji katika kisima chake? Na mpaka leo kiko, na mpaka leo biashara ya Sayyidina Uthman inaendelea mpaka leo, kuonesha ukitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakupatia badala. Hata zikachukuliwa amali zetu zote si tulioko hapa Mombasa nzima, waumini wote zikachanganywa, hatufiki hata 1 over million ya amali Sayyidina Uthman aliyofanya au zile thawabu anazozipata. Yote hiyo imetokana na nini? Kisima kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa wewe utajenga msikiti au utachangia katika kujenga msikiti, ikiwa hatuwezi kumfikia Sayyidina Uthman radhiallahu anhu, basi tujaribuni katika kufanya mambo haya. Ukichangia katika kujenga msikiti, fikiria anayekuja kuswali, unapata thawabu. Fikiria anayekuja kusoma Qur'an, unapata thawabu. Fikiria anayekuja kuketi itikafu, unapata thawabu. Fikiria anayekuja akamtaja Allah na dhikrullah, akisema subhanallah, yeye amepata na wewe unapata hizo hizo. Ikiwa watu 200 wamemtaja kila siku, wanamtaja Allah subhanallah moja tu peke yake, ndugu yangu, utakuwa una thawabu ngapi? Hafikiria sasa wakati wa Ramadhani misikiti inavyojaa, utapata thawabu ngapi? Fikiria sasa watu wanavyoswali matarawih, utapata thawabu ngapi? Fikiria watu wanaswali matahajjud ndani ya misikiti, utapata thawabu ngapi? Fikiria watu wakiketi itikaf, Utapata thawabu ngapi? Kuna wachezaji vijana, wachezaji katika matimu haya makubwa makubwa, wala simtaji ni nani, pengine mtamjua, mwamjua. Huyu kijana anapolipwa malipo yake halipi kwa mwezi, malipo yake halipi kwa siku, wala malipo yake halipi kwa saa. Malipo yake analipwa kila second ikienda, anawekewa pesa zinaingia katika akaunti yake every second anaochezea ile timu yake, kuna pesa zinaingia. Sasa niambie wewe, ibada zote zifanywe ndani ya msikiti, wewe utakuwa una thawabu ngapi unazozipata katika msikiti ambao wewe umechangia? Zamani, miaka ya nyuma, tulikuwa sisi siku zote twangojea Waarabu, mashehe au vyama vya Kiislamu vije vitujengee misikiti. Wanakuja wakijenga misikiti, wakimaliza wanatupatia funguo, haya msikiti wenu huu. Tunawaacha wanakwenda na thawabu zote, si tumeketi tu. Wanakuja wanajenga misikiti, thawabu zote wanazichukua, wakienda wamekwenda na kheri zote. Sisi twabakia, tujengewa msikiti, tujengewa msikiti. Wewe umechangia nini katika ule msikiti? Yule mwenzako tayari ana pepo, wewe una nini? Hivi sasa hatuna budi, ndugu zangu Waislamu, tusimameni pamoja katika hili jambo. Na mimi khatibu wenu wa leo, jina langu naitwa Awadh, ni imam na msimamizi na khatibu wa Masjid Khairat iliyoko Bakarani. Ni msikiti mpya mdogo ambao tumeujenga tu temporary. Ule msikiti umekuwa mdogo, alafu msikiti wenyewe hauna chochote katika pillars, hauna chochote katika foundation. Yani ukikija kijizilzala, ule msikiti ukiporomoka, unawaporomokea watu ndani ya msikiti. Wakati watu wakitawadha, kuko open, mvua inawapiga, jua linawapiga, nawapatia opportunity. Hii ni opportunity yoyote katika Muislamu anataka kuingia peponi, tafadhali njoo uone msikiti, uangalie pale utakaposaidia. Huu msikiti unawahitaji. Hatuna tena Waarabu, hatuna tena watu kutoka nje, wamefungiwa misaada yote imefungwa. Saudia kumefungwa, wapi kumefungwa, hakuna misaada inayokuja. Ni mpaka mimi na wewe tusimame. Na mimi nawapatia opportunity ndugu zangu Waislamu, nimekuja na hii offer. This is a golden opportunity for you ya kuingia peponi. Ukijenga msikiti ni peponi, hakuna lingine. Ukijenga msikiti ni peponi. Hii ni opportunity ndugu zangu Waislamu, napenda msiiwache. Unaweza wewe usiwe na uwezo wa kujenga, lakini unamjua mtu, mimi huyu bwana namjua anapenda khairat, ukamleta. Mimi niko pale, na insha Allah wakati wowote ukija taka kuja kuona msikiti, njoo uone msikiti, nitakutembeza uone ile hali iliyoko. Namba yangu anayo imamu wenu hapa, nimemwachia, na wakati wote mtu akinitaka insha Allah ahlan wa sahlan, na hii ni opportunity. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim wa huwal ghafurur rahim.